Ndugu zangu, tumeanza mfungo mtakatifu wa Kwaresima tangu Jumatano iliyopita, ambapo waliobahatika kuja kwenye ibada, tulianza na ibada ya kuwekewa majivu kichwani. Unajua kuwekewa majivu kichwani, wengine wanachukua kama sijui jambo la sijui la kidawa fulani ya kienyeji. Ni tendo ambalo linatufanya tukumbuke ya kwamba tumetoka mavumbini, na kwa vyovyote, uishi miaka michache, uishi miaka mingi, uwe mwembamba, uwe mnene, utarudi kuwa mavumbi. Lakini ni mavumbi ambayo Mungu anayapenda. Sio kwamba ni mavumbi ambayo Mungu anadharau. Anasema mavumbi haya Vicenti, haya mavumbi tu. Atapenda mavumbi yangu machache yatakayokuwa yamebaki, anayapenda kwa sababu ananipenda mimi. Na mimi katika ukweli, pamoja kwamba sasa hivi sionekani kuwa vumbi, lakini katika ukweli mimi ni vumbi, lakini amenipenda. Niwe nimeonekana na nyama, niwe sionekane tena na nyama, nibaki kuwa mavumbi, ananipenda. Na tunakumbushwa jambo hilo ambalo ni zuri sana, kwa sababu sisi tunasahau kwamba Mungu alipoumba binadamu akachukua vumbi, na kale kavumbi, katika vumbi akapuliza roho yake, na vumbi ikawa binadamu. Na Mungu anampenda binadamu, anataka kuendelea kukaa pamoja nasi, tuwe na nyama, tuwe vumbi. Anataka, anapenda tukae naye, lakini halazimishi. Halazimishi. Ametuumba tukiwa huru, na anataka safari yetu ya kukaa katika ulimwengu huu. Wakati wa safari tunapokaa kuwa katika ulimwengu huu hatuonekani kama ni vumbi. Tukumbuke katika yale majivuno yetu yote ya kusifika na nini na nini, yote haya ya kuvimbisha kichwa, wewe ni vumbi, wewe ni vumbi, wewe ni vumbi. Uwe unaonekana smart kweli mpaka kwenye televisheni, kwenye sinema, kwenye sijui wapi utawala na nini, wewe ni vumbi. Na hayo yote ambayo yamerembisha vumbi yako yatatoweka. Mbele ya Mwenyezi Mungu tunaenda kama vumbi. Yote hayo mapambo yote tunayoyabandikiza sisi katika maisha yetu miaka hii michache ya kukaa hapa yatatoweka, ni ndoto. Lakini Mungu anapenda kale kavumbi kangu, na anapenda vumbi yako, anakupenda. Na jambo hilo liwe kichwani mwetu tunapoanza mfungo huo mtakatifu wa Kwaresima. Kwanza tungepaswa kuwa tunakumbuka mwaka nzima, lakini kanisa linatuwekea kila mwaka kipindi kama hiki ya kufanya tukumbuke ya kwamba tu vumbi, lakini Mungu anapenda kale kavumbi kangu na anapenda kale kavumbi kako. Kwa hiyo Mungu hatapenda kama wewe unasifika, wewe ni mzuri, wewe ni mnene, wewe ni tajiri, wewe sijui nani, wewe ni mtaalamu wa kitu gani. Mungu hapendi hicho. Anapenda kale kavumbi ambapo ni ukweli wetu, na huo ukweli usitoke tunapopata vishawishi alizopata na hata Yesu mwenyewe. Kwa sababu Mungu alituumba kama binadamu. Tuache baadaye turudi kwa Adamu na Eva, kwa sababu ule ni muhtasari. Lakini Mungu alipotuumba anajua kwamba tunakaa katika ulimwengu, na tangu tuzaliwe, tunapoanza kujitambua kidogo, tunaanza kuwa na tamaa. Tunaanza kuwa na tamaa. Hata ukitazama mtoto mdogo ataanza kuwa na tamaa, anataka hiki na mwenzake akiweza nini kuchukulia anamkwangua, acha acha ya kwangu hiyo. Tangu akiwa mtoto mdogo tu.
Tunatawaliwa na tamaa hivyo hivyo, na baadaye tunapokuwa ndio tamaa zetu zinaongezeka, zinachukua sura tofauti tofauti, lakini tunataka kila kitu kiwe kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, sio yetu, yangu. Tunaondoa ile plural, tunaweka singular, nataka yangu mimi. Na ndicho kitu cha kwanza alichojaribiwa Yesu akiwa pale kwenye nini, kwenye jangwa alipokaa siku 40 bila kula na kunywa. Kwa hiyo alikuwa na haki ya kuwa na njaa, na shetani anajua ana njaa, sasa atumie kwa ajili yake. Yeye atumie kwa ajili yake. We ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yawe mkate kwa ajili yako. Hapana, binadamu aishi kwa mkate, aishi kwa tamaa, tamaa kwa ajili yake, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Ndugu zangu, hiyo ni fundisho la kwanza katika mfungo, mnisamehe sana, mate yameenda tofauti. Hii tusisahau tunapoanza mfungo mtakatifu wa Kwaresima kwamba tusije tukatawaliwa na tamaa, na tamaa kila mara ina umimi ndani yake. Chochote kile ambacho kina sura ya umimi ndani yake, nipate mimi, nitumie mimi, hata kama inaweza kuwa sura ya kwamba ni lazima tunahitaji, isije ikabadilisha utupe mimi mkate wangu wa kila siku, utupe sisi, utusamehe sisi. Ni kila mara ni sisi. Katika mahitaji ya kweli yaliyo ya lazima, tusiweke umimi ndani yake, tuwe kila mara kwa ajili ya wote. Tamaa nisitawaliwe na tamaa kwa ajili yangu. Na baadaye sasa shetani hakuona kwamba Yesu hapa hakutaka. Kwa hiyo atasema sasa, nifanye kitu ambacho hawezi kukataa. Akampeleka juu ya mnara ya hekalu, akasema, wewe ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu? Yesu akasema, ndio, mimi ni mwana wa Mungu. Basi kama ni mwana wa Mungu, haya, fanya sinema moja nzuri hapa, si watu wengi hapa wanakuangalia. Haya, jitupie chini, utaenda tu, utaelea kama kipepeo, mwisho malaika wataonekana, watakuchukua, watakupeleka chini, hata mguu wako usijikwae. Ubadilishe mapendo ya Mungu katika maisha yako. Usitake kumlazimisha Mungu aweze kufanya unachotaka wewe, ambacho mara nyingi mara nyingi mara nyingi ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwake Yesu haikuwa kufanya miujiza ya kushangaza watu waone, wapige magoti na kuweze kuwa na jambo lila pale, watu maelfu na maelfu waone kwamba yeye anajitupa katika nini, chini ya nini, na anaenda kama pepeo tu, anaenda na malaika wanamshika. Mapenzi ya Mungu kwake Yesu ilikuwa ile kwa ajili, kama tulivyosikia katika somo la pili, kwa ajili ya kuweza kubadilisha kwa tendo lake la kufa na kufufuka msalabani, tuweze sisi, sio mmoja, mtu mmoja, watu wote wa karne zote na katika ulimwengu wa leo na kesho na ijayo, wote waweze kufaidika na kifo na ufufuko wetu. Ndugu zangu, jambo hilo ni jambo ambalo sisi tunataka mara nyingi kupindisha mapenzi ya Mungu yawe yale yaliyo mapenzi yangu. Mapenzi yangu ndiyo mazuri, ninachotaka mimi ni nzuri. Ni kweli mimi nasema uweze kuweka kila mara Kwenye kikapu maombi yako. Na pale nimesema mara nyingi nitasahau kusema na kuweka, imani yako itakuokoa. Lakini imani yako inakuokoa sio kwamba utapindisha mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anajua kwamba sio vema. Unapoweka imani pale unasema mimi Mungu nina shida hiyo, nina ombi hilo ambalo nakuomba katika unyenyekevu wangu, ikiwa ni mapenzi yako yafanyike, hata kama yanachelewa yafanyike, nina hakika kwamba yatafanyika kilicho chema kwangu. Pamoja na kwamba dakika hii ninachokiona ni chema ni hiki hapa na kuambia, lakini kama kwako sivyo, inawezekana bila mila kujua. Unakumbuka pale inasemaje, unaenda kuomba sijui yai, sijui badala ya kukupa nini, wewe unafikiri unaomba yai, kumbe unaomba nini? Nyoka. Mungu atakupa hiyo nyoka? Atakupa hiyo nge? Wewe hujui kwamba wewe katika mawazo yako ni yai, kumbe ni nge, kumbe ni nyoka. Unaomba samaki, lakini unafikiri kwamba kweli unaomba samaki, unaomba kitu ambacho ni kizuri, kumbe ndani yake kuna samaki, kuna nyoka. Hawezi Mungu kukupa nyoka au kukupa nge kwa sababu umeomba. Yeye anajua kilicho chema. Wewe uombe, imani yako itakuokoa. Tupeleke maombi yetu ya uhakika kwamba imani yangu itaniokoa, sio kwamba ninachokitaka mimi ambacho kingeweza kuwa hasara kwangu Mungu atanipa. Hawezi kukupa hasara. Kwa vyovyote atasikiliza ombi lako, na ndiyo sababu hata hapa mwishoni malaika akatuma malaika akamtumikia Yesu kule jangwani. Lakini Yesu alisema kila mara, kila mara uweze kukubali mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Na kama tunaona hayanipendezi, una haki kuomba kwa Mungu kwamba Mungu, tafadhali uniangalie katika mahangaiko hayo. Tafadhali sana, usiangalie kwamba nastahili, kwa sababu sitastahili, lakini hata kama unaona ni vema kwangu, nijalie hata kama sistahili, tafadhali sana unijalie hata kama sistahili. Kusiwe kwamba mapungufu yangu yaweze kudhoofisha mapenzi yako yaliyo mazuri yanifikie. Mapenzi yako najua kila mara ni mema kwangu. Kwa hiyo mimi nakuomba mapenzi yako yafanyike ndani ya jambo hilo. Kama ni kupona nipona, kama ni kufanyiwa, kujadiliwa, kupewa kazi au chochote kile utakachoomba. Mimi siwezi kujua sasa hivi moyoni mwako kuna kitu gani ambacho unataka Mungu aweke mkono wake. Lakini kile unachokitaka unajua, uwe na hakika kwamba ni chema atakachokupa Mungu. Ukiomba atakupa, usipoomba hawezi kukupa, lakini ukiomba atakupa kilicho chema. Tusilazimishe kupindisha mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu juu ya maisha yetu kwa kufanya kile ambacho kinaweza kutufurahisha, lakini haitupeleki kwingine kokote kuzuri. Na mwisho ukafika katika hapo ndipo sawa, shetani akasema hapa nitamweza. Binadamu mbele ya utajiri, binadamu mbele ya umaarufu, binadamu mbele ya utawala, binadamu mbele ya hii utajiri, utawala, mali, hawezi kukataa. Akamwambia Yesu, basi nitakupa kila kitu hapa, tazama, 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 mimi nitakupa kila kitu. Kumbe mambo hayo yanaweza kutoka kwa shetani. Ana mamlaka juu ya utajiri, juu ya sifa, juu ya wingi wa mali, juu ya umaarufu. Ana utawala. Ogopa, ogopa, kwa sababu atakuomba nitakupa hiyo kwa njia ya kwenda kinyume cha Mungu. Utamtoa Mungu moyoni mwako, utaweka utajiri, utawala, sifa, wingi wa mambo, wingi uzuri, yote hayo naweka mimi moyoni mwako, na anaweza kuweka moyoni mwako. Tuogope mambo hayo. Mara nyingine tunayahitaji, mara nyingine ni kazi yetu, mara nyingine ni utume wetu, sijui ni kitu gani, inaweza kweli kukufikia.
Kwa sababu kila mmoja wetu Mungu ana mpango. Kama Mungu amefanya wewe utakuwa sijui nini, mkuu wa nchi, atafanya, haina shida. Lakini sasa tusije tukaweka kitu hicho moyoni mwako kama lengo la maisha. Hiyo hapo hatari. Ukinipigia magoti nitakupa. Ukinipigia magoti nitakupa. Ndugu zangu, ndiyo hatari iliyopo, ambapo tunaangukia kirahisi kabisa. Unataka kazi, basi uvunje sheria ya upendo na nini ya ndoa yako na nini, basi na mimi nitakupa kazi. Tafanya ufanyi? Haya, tukubaliane hapo, hiyo hizo hela ambayo hawezi kutambua hapa, haya tugawane kidogo kidogo, andika hivi, fanya hivi. Utafanya ufanyi? Na nisitoe mifano mingine nisiweze kuwapata matatizo. Ndugu zangu, hapa ndipo binadamu anapopiga magoti mbele ya shetani. Ukitaka mambo hayo yasiwe yanaingia moyoni mwako, usiyakubali kutoka kwa shetani, usiyakubali kutoka kwa dhambi. Sio kwamba Mungu asikupe, atakupa, lakini usitafute kwa njia ya kutenda dhambi. Usitafute kwa njia ya kutenda dhambi, kwa sababu unampigia magoti shetani. Mungu atakupa kile unachokihitaji, atakupa hata utajiri, atakupa hata sifa, atakupa hata umaarufu, atakupa hata utawala, lakini usitafute hayo kwa kumpigia magoti, kwa kutenda dhambi. Usitafute kwa kutenda dhambi. Ndugu zangu, hayo yote yanarudi katika mfano mmoja tu, Adamu na Eva. Mungu alikuwa amewaumba, na alipowaumba akasema, uwe pamoja na mimi katika bustani ya huku mbinguni, uwe pamoja nami, utunze na kukabidhi, nafanya na mimi na unafanya na wewe, mimi napanda na wewe uendeleze. Lakini ukumbuke kwamba yangu bustani ni yangu, na wewe mwenyewe nimekuumba. Sio kwamba wewe ndiye umetengeneza bustani, mimi nimetengeneza bustani na mimi nimekuweka hapo. Kwa hiyo sasa ukubali kwamba yote yaliyopo tumia ni vizuri kabisa, isipokuwa kitu kimoja. Sio shauri ya tunda gani alikula, hawakula tunda lolote pale. Ilikuwa tunda, ilikuwa kitu kimoja, ya kwamba wewe usikubali kwamba wewe sio Mungu. Wewe ni sawa na Mungu. Wewe unaweza kuamua kilicho chema na kilicho kibaya. Wewe binadamu unaweza. Najua shetani, kwa nini Mungu amekukataza usile tunda ile? Ni kwa sababu anajua kwamba ukila utakuwa sawa na yeye. Mungu ametuumba. Mungu alimuumba Adamu na Eva, akampa kila sifa, akampa uwezo wa kutawala wanyama, akampa kila kitu. Baadaye alitoa na roho yake Mungu kabisa, akaweka ndani ya vumbi ile, akaweka roho yake. Ametoa hivi vitu vyote. Shetani ametoa nini? Hajatoa kitu, amesema uongo tu. Lakini sisi tunadharau kila kitu anachokiweka Mungu katika maisha yetu, na tunayumbishwa na uongo wa shetani. Shetani amekupa nini? Hajakupa chochote, anakupa uongo tu. Na sisi ndicho tunachokitaka, kuwa sawa na Mungu, tena hata zaidi kuliko Mungu. Maisha yetu yote yanakaa katika mambo hayo mawili. Utakubali kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakuongoza na kila anachokuambia Mungu ni kitu ambacho ni chema, au nataka wewe? Kisha sema Mungu kumbe ameniondoa katika uhuru. Mimi najua kilicho chema, mimi najua nitakachokifanya, mimi najua nitakachokitafuta. Ndugu zangu, unapogeuka kuwa wewe Mungu, kuamua kinachochema kilicho kibaya, umeshajiingiza katika njia ya kwenda motoni. Ndugu zangu, tunafahamu na hii ni wazi kwamba sisi mara nyingine tungependa kufanya kinachotupendeza.
Tumeshasema sasa hivi, na shetani ndivyo anavyotaka tutafute hiyo, kwa sababu hiyo ni kumpigia magoti yeye. Lakini ndugu zangu, lazima tuingie katika mfumo wa kuamini kwamba ninapochagua nichague kilicho chema, na Mungu anisaidie niwe huru, niwe huru katika uchaguzi wangu, kwa sababu mara nyingine tukishatawala pale mwanzo na tamaa, kubadilisha mpango wa Mungu na mambo ya ulimwengu, mambo hayo yote yanaweza kunifanya niweze kutafuta njia kisichofaa. Anajua na anatuwezesha kuchagua kilicho chema kwa kutuambia kila mara kwa maneno maandiko matakatifu ya kila aina na namna kwamba kilicho chema ni kitu gani. Ndugu zangu, tuchague kilicho chema na tumuombe Mungu katika huo mfungo mtakatifu wa Kwaresima. Tuwe tunafunga, tuwe tunasali, tuwe tunatoa sadaka, yale mambo matatu ambayo tumehimizwa siku ya Jumatano ya Majivu, hayo mambo matatu yaweze kuwa mwongozo, mwongozo katika maisha yetu. Sio jambo la kufanya wakati wa Kwaresima na baadaye usahau. Hapana, ni mazoezi ambayo mtu anapotaka kwenda kufanya mashindano ya mbio lazima afanye mazoezi mwaka nzima ili aweze kufanya lile mbio moja. Na kwa hiyo ni maisha yake yote, sio kwamba ni siku ile tu peke yake anafanya mazoezi ndio aende, ni maisha yake yote anafanya ili uweze kufaulu. Na ndio hivyo haya mazoezi ambayo tunapewa katika mfungo mtakatifu wa Kwaresima ni zoezi hilo la kuweza kufunga, yaani tuondoe mioyoni mwetu kitu ambacho kirahisi tunakiweka badala ya Mungu. Baadaye katika kusali tuweze kweli kuanzisha uhusiano wa kumuona Mungu kama Baba. Sala sio no. Sala ni kusema Baba na kutambua kama Baba na kusikia kama Baba. Ndiyo sala. Ndiyo sala. Ni kuweza kuweka uhusiano kati yako wewe, uhusiano uliopo kati ya mtoto na baba yake. Na ndivyo hivyo, ukishafanya hivyo, kile ambacho anakupa Mungu, unaweza hata kusema kwamba basi sehemu ya kile ambacho ananipa Mungu, amenipa sio kwa ajili yangu peke yangu, amenipa hata niweze kuwasaidia wengine. Na sio lazima niwe na mambo mengi. Hata naweza kujinyima pipi, badala ya kula mimi pipi hiyo sili, nampa mwenzangu ambapo hana pipi. Inatoka kwenye pipi inaenda kwenye uwezo wako wote ulionao, lakini iwe kitu ambacho unajinyima. Mimi nilikuwa na haki, najinyima kitu hata kidogo, ili niweze kumshirikisha mwenzangu muhitaji ambayo anaweza kuwa na shida. Ndugu zangu, moyo wa namna hii tuanze kufanya mazoezi siku hadi siku katika mfungo huo mtakatifu wa Kwaresima. Na sasa kama tendo ambapo linatufanya tukumbuke, naona hapa nimeweka mishumaa mitatu, ingepaswa kuwa nyeusi lakini basi umeweka ya zambarau leo. Mitatu inawaka na mitatu bado hatujawasha. Badala ya kusema na sadiki, tutarudia ahadi zetu za ubatizo. Mnakataa shetani? Ndio nakataa. Nazima mshumaa wa kwanza nyeusi. Mnakataa na mambo yake yote? Ndio. Nazima ya pili. Nakataa na majaribu na uongo wake? Ndio. Nazima na ya tatu. Mnamkubali Mungu na mambo yake? Ndio. Nawasha mshumaa wa kwanza nyeupe, na ya pili na ya tatu. Ni ahadi zetu ambazo usiku wa Pasaka kawaida tunatoa na wakati badala ya nasadiki, kwamba tunamkataa shetani na mambo yake na tunamkubali Mungu na mambo yake. Ndiyo mazoezi tukayofanya kila Jumapili badala ya sadiki. Kwa hiyo itukumbushwe hilo kitu tunapokwenda nyumbani leo. Ninapotaka kufanya kitu hiko, nazima mshumaa nyeusi na washa mshumaa nyeupe. Nikumbuke, inikumbushe tendo hilo, ili tusije tukawa watu ambao tunatawaliwa na tamaa, tunataka kubadilisha mipango ya Mungu katika maisha yetu, na tuweze kuabudu shetani na mambo yake katika maisha yangu, bali nimkubali Mungu na Mungu peke yake. Tumsifu Yesu Kristo.